Chama cha walimu wilaya Geita CWT kimelaani vikali kitendo cha walimu wenzao wa shule ya msingi ya Nyansalala iliyopo kata ya Bukondo kuondolewa kwenye madawati na kukalishwa chini pamoja na kutolewa vifaa vyao vya ufundishaji na kuwekwa chini na mtendaji wa kijiji hicho anayefahamika kwa jina la Makariusi Roimamu. Hatua ya malalamiko ya walimu hao imekuja wakati viongozi wa chama hicho wilaya ya Geita walipokuwa wakigawa majiko ya gesi pamoja na sukari ambayo nia yake ni kusaidia walimu kupata kifungua kinywa cha asubuhi kutokana na mazingira ya kutokupata mgahawa wa karibu kwenye maeneo hayo. Baadhi ya walimu akiwemo Mwalimu Mlingwa Mashauri na Mwalimu Enea Isaya wamedai mtendaji wa kijiji alifika shuleni hapo akiwa na mgambo, ambapo aliamuru walimu kupisha kwenye madawati kwa madai yanatakiwa kukaliwa na wanafunzi na wao wakae chini.
Jamani, kulikoni? Mbona vitu vimetupwa chini? Naona afisa mtendaji wa kijiji cha Nyansalala amekuja hapa na kuamuru walimu kutoka kwenye madawati na kutupa vitu vyetu ovyo ovyo akiwa na mgambo wake. Baada ya hapo walimu tukatii, lakini mimi kama mwalimu wa taaluma nilisikitika sana, nikawataka walimu, poleni, naomba muendelee tu kuvuta subira, hili swala nafikiri tutalifanyia uchunguzi, nini kilichotafutwa hapa? Kwa nini afisa mtendaji wa kijiji hiki ambaye ni mwajiri wa mwenzetu atufanyie hivyo? Tukawa tunatafakari sasa, tunabadilishana mawazo walimu, kila mmoja akawa anashangaa. Baadhi ya walimu sasa, wengine walikuwa madarasani hiyo saa 2 hiyo, unaona, walikuwa madarasani wanafanya utekelezaji wa majukumu yao. Baada ya muda fulani, walimu sasa wakaanza kusema, mkuu msaidizi, kwa kuwa mwalimu mkuu hayupo, ametoka kidogo, shida hii unaisemaje mkuu msaidizi? Mimi nikamuuliza kama mwalimu wa taaluma sasa, mkuu msaidizi, hili unalionaje? Mkuu msaidizi na yeye alichukua nafasi yake akampigia mwalimu mkuu simu, na mwalimu mkuu, kilichotokea huku tumenyang'anywa madawati na afisa mtendaji wa kijiji, na naamuru tukae chini, na natoa maneno machafu kwamba kama ni walimu wa namna hii wa kukaa kwenye madawati, sisi hatuwezi mimi nisiwezi nikaajiriwa. Unaona, akiwa na mgambo wake sasa wanamshangilia. Tukawa tuna walimu sasa waliokuwemo wananisimulia hivyo, sema haya ni maajabu jamani. Mkuu akawapigiwa simu, taarifa hizo alizipata. Baada ya muda fulani mkuu na yeye akaja shuleni, tukajumuika naye pamoja katika shule hii, tukawa tumelichakata sasa, jamani, tunafanyaje hapa? Kwa kweli mimi nilimwambia mwalimu mkuu kwamba si mwalimu mkuu msaidizi, kama ni hivi, kabla mwalimu mkuu hajafika, kama ni hivi, shule nyingi nimepitia, lakini kwa hili limetukera. Mimi kama ni mwendo wa kuhama, basi naweza nikahama, kwa sababu hii tayari ni udhalilishaji watoto. Walimu tumekaa chini tunasahisha vitu vyetu vimetupwa ovyo ovyo, watoto wanaingia ofisini wanakuta vitu vyetu vimetupwa ovyo ovyo. Kwa kweli hii haipendezi. Nilimtaka mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu mkuu, kufikia jioni kesho nitakuwa nimeshaandaa barua yangu ya kuhama katika shule hii. Endapo kama nitasikilizwa na kunipitishia barua yangu niweze kupeleka kwa mkurugenzi, kwa sababu haya mazingira si rafiki.
Tolea vitu vyetu vipo kwenye madawati kama maazimio, maandalio, wakawa wanatoa wanatupa popote pale, haijalishi umeweka kitu gani, wakawa wanatupa chini, afu wakitotolea na maneno ya kashfa kwamba kama walimu ndo kukalia dawati, kama ni mimi nisingeomba nini ajira. Wakatoa madawati wakarudisha kwa wanafunzi. Baadaye tukampigia simu mkuu. Hapo kila mwalimu alishindwa kuingia darasani, alishindwa. Kama mimi ni mwalimu wa lishe hapa Nyansalala, kiasi kwamba chakula kilichopikwa kwa muda huo mchana mida ya saa 6 Yaani kila mwalimu chakula alishindwa kula, ni kwa sababu kila mwalimu alifadhaika. Maana wao wangekuwa wamekuja kama ni kutumwa na serikali ya kijiji, kwanza lazima angesaini kwenye daftari la wageni. Maana kwenye daftari la wageni hakusaini. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema alikuja kama mvamizi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyansalala Joseph Mvungi amesema wamekuwa wakipitia wakati mgumu kutokana na mtendaji huyo, likiwemo swala la wao kulazimisha kumwagilia ukuta, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya utumishi.
Wa kijiji tangu mwaka jana amekuwa akitoa amri kwa walimu. Anasema kwa mfano kulikuwa na ujenzi ulikuwa unaendelea hapa shuleni ambao ulikuwa unasimamiwa na serikali ya kijiji. Ila mtendaji alikuwa anatoa amri kuamrisha walimu wao wakamwagilizie maji kwenye ujenzi. Kwa hiyo unakuta mwalimu inakuta ni siku ya Jumamosi mwalimu anaacha mapumziko, anaenda kufanya shughuli ambazo angepaswa yeye apange wananchi wafanye hizo shughuli, lakini alikuwa anaamrisha walimu waende wakasimamie umwagiaji wa jengo, jambo ambalo mimi sikulipenda, ila tulivumilia tu. Lakini amekuwa akitoa sana maneno ya kashfa kwa walimu. Jambo dogo tu anakuwa anawakaripia sana walimu, na amekuwa akifika hapa mara kwa mara pasipo sababu ya msingi. Akifika hana la kutueleza, anasema mimi ndiye nani, mimi ndiye nayemwakilisha mkurugenzi katika eneo hili. Kwa hiyo yapaswa ni nani, nikiona jambo ambalo haliko sawa napaswa nirekebishe. Na sisi tumekuwa tukimpa ushirikiano, ila kwa jambo alilofanya jana la kuamuru walimu wakae chini, wasikalie madawati ambayo wakae chini, kwa kweli halikunifurahisha. Na jambo la kuamuru mpishi wa shule aepue chakula ambacho kilishakuwa kimekaribia kuiva kitolewe jikoni, ambalo jana watoto hawakuweza kupata chakula shuleni, jambo ambalo lilileta mfadhaiko mkubwa sana kwa wanafunzi. Mimi kama mwalimu mkuu namuomba mtendaji wa kijiji atambue mpaka yake ya kazi, atambue hii taasisi ina kiongozi wake ambaye anayesimamia. Kwa hiyo akihitaji taarifa anione mimi mkuu wa shule, asipambane na walimu. Kupambana na walimu ni kudhorotesha zoezi maendeleo ya elimu katika kijiji hichi.
Kufuatia madai hayo, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Geita Samuel Joseph na katibu wake Kibibi Lukindo wamekemea vikali vitendo hivyo, wakiziomba mamlaka kuchukua hatua za kisheria dhidi ya udhalilishaji kwa walimu.
Lakini nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kiongozi mmoja mtendaji wa kijiji cha Nyansalala eneo la Bukondo, kwa kweli amefanya ndivyo sivyo, kawanyanyasa walimu, kafika ametupa chini vitabu vyao, lakini ameondoa vifaa vilivyokuwa anafanyia kazi. Sasa utawala bora ni upi? Kila siku tunafundishwa mambo ya utawala bora, mambo ya ushirikishwaji. Hapa hapakuwa na utawala bora, ametumia nguvu kupita kiasi, kadhalilisha, katweza utu na heshima ya walimu. Walimu nimekuta hapa wamekaa chini. Jambo hili kwa kweli halikubariki, inasononesha na inasikitisha sana. Sasa mtendaji ahamishe, mkurugenzi mtendaji ahamishe walimu basi hawa ambao wamefanywa kitendo hiki, waje walimu watakao hiari kukaa kwenye mazingira ya kukaa chini. Sisi kama chama cha walimu hatuko tayari kuona walimu wananyanyaswa, walimu wanateswa, walimu wanadhalilishwa na kuvunjiwa heshima. Tumekuta hapa walimu wamekaa chini, watu wazima hao. Hawa ni maafisa wa serikali. Kwa nini wanafanywa mambo haya? Ni mambo ya udhalilishaji wa hali ya juu. Hakuna aliye juu ya sheria. Kama kuna jambo atumie busara, taratibu zipo, taratibu za kufuatwa zipo, afuate taratibu, lakini si kwa mfumo huu. Viongozi njoni muone kilichofanyika kwenye eneo hili la hii shule. Walimu wanakaa chini, mkurugenzi yupo, afisa elimu wilaya atakuomba na utembelee eneo hili ulione. Kwa wilaya njoo uone. Tunapozungumza utawala bora, huu sio utawala bora anaotaka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatamani kila mmoja awe comfortable kwenye mazingira yake ya kazi, si jambo ambalo limefanywa kwa walimu wenzetu hao. Sisi kama chama tunalaani sana kitendo hiki, kwa kweli kimetusononesha sana. Kumwambia mwalimu akae chini, tumekuta watu wanasahisha wakiwa wamekaa chini. Hili jambo halikubaliki.
Sisi kama chama cha walimu tunalaani kwamba huu ni udhalilishaji, ametweza utu na ametuvunjia heshima sisi walimu. Hao walimu kisaikolojia hawako sawa. Leo mwalimu anakaa chini, watoto wanaomfundisha wamekaa kwenye dawati, halafu mwalimu amekuta mwalimu anasahisha daftari amekaa chini. Wale watoto wanajifikiriaje dhidi ya mwalimu anayemfundisha? Kawavunjia heshima walimu. Jambo hili sisi hatutalikubali. Tukuombe mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Geita DC, chukua maamuzi kwa huyu mtendaji wa kijiji. Yeye ajitathmini vizuri, alipaswa ndiye asimamie miundombinu ya hapa shuleni. Lakini je, kazi ya mwalimu sisi ni kufundisha tu? Ndio utaratibu uliopo. Sisi kazi yetu ni kufundisha. Swala la miundombinu ni swala la serikali. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita imetujengea madarasa mazuri. Wapo watu wachache kama huyu mtendaji wa kijiji, hawa hawafai. Hawa hawafai hata kidogo, sio wa kuvumilia. Mamlaka zinazohusika mnanisikia, chukueni hatua za haraka zaidi. Watu wa namna hii, ikiwezekana huyu awe mfano wa kuigwa. Huwezi ukatweza utu wa watu namna hii. Shuleni unapeleka mgambo, kulikuwa na shida gani? Kuna uvunjifu wa amani. Kweli huyo ni mlinzi wa amani kwenye eneo la shule. Taasisi kama hii ina mipaka yake.
Alichokifanya afisa mtendaji sio kitu kizuri. Lazima atambue mipaka yake. Mwalimu anapokuwa anafanya kazi, anatakiwa afanye kazi katika mazingira ambayo yatamfanya afanye kazi kwa vizuri, lakini kama anapata unyanyasaji kutoka katika uongozi wa kijiji, anakuja na mgambo, walimu wakiwa wanafundisha, wanatimiza majukumu yao, anatupa vitu chini. Kwa kweli kitu kama sisi kama chama cha walimu katika wilaya ya Geita sio kitu kizuri. Kwa kimsingi, mkurugenzi tunamuomba sana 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 amshughulikie afisa mtendaji, atambue mipaka yake, kwa sababu afisa mtendaji ni mtumishi wa umma pia vile vile. Kwa hiyo akiwa ananyanyasa watumishi wenzie inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo kimsingi tunaomba tu serikali ya amini na mkurugenzi na serikali nzima, viongozi wazima wa serikali katika wilaya ya Geita walichukulia hili swala kwa uzito sana. Inakatisha tamaa sio kidogo.
Hata hivyo, madai haya yamenipelekea kufika kwenye ofisi ya kijiji na kufanikiwa kuzungumza na mtendaji ambaye amekana kuhusika na tuhuma hizo, akidai agizo la kuwatoa walimu kwenye madawati na kuwakalisha chini lilitoka kwa uongozi wa kijiji.
Ni Makarius Rwemamu, ni afisa mtendaji kijiji cha Nyansalala. Kwa kama ilivyokuwa maazimio ya kikao cha halmashauri ya kijiji kwamba ifikapo tarehe 8 mwezi Januari viti havijakamilika na meza, yale madawati yataenda kurudishwa kwenye madarasa ya wanafunzi, wanafunzi waendelee kuyatumia kuondoa upungufu wa nini wa madawati uliopo pale shuleni, kwa sababu ukiangalia madawati yanayotumika pale kuna watoto wanakaa chini pale, walau wanaweza wakapunguza uhitaji, angalau hata watoto 20 30 wakafanyaje, wakapata sehemu ya kukaa. Kwa kimsingi ile neno kwamba mtendaji amefika pale katoa madawati walimu wamekaa ni uongo ambao kimsingi ilikuwa ni halmashauri ya kijiji. Ilikuwa ni halmashauri ya kijiji.
Kwa hiyo maamuzi hayo yalitoka kwenye halmashauri.
Maamuzi ni halmashauri ya kijiji. Hakuna mwalimu aliyekaa chini. Hakuna mwalimu aliyekaa chini.
Jina naitwa Edward Zanzibar John. Mimi kusema ukweli, kama alivyo mwenyekiti wa kijiji, alafu vile vile mwenyekiti wa kitongoji kaimu. Mimi alivyosema mtendaji, kama alivyosema wakati wa mkutano huo kabla ya kufunga shule, tulikuwa kule kule shuleni, bali tukafanya mkutano huo tukaazimia. Ilipoazimia, yeye mwalimu alikiri kwamba nitatekeleza kabla ya shule kwani kufungua shule. Tulikuwa tunategemea labda vile viti atavitengeneza kwa muda mwafaka. Vile vile nilimwambia mwalimu kama unakwamba mimi vile vile ni fundi. Viti hivyo naweza nikavitengeneza, baadaye mkafanya nini? Mkafuata hela mkafanya mkanilipa. Hilo ilikuwa haina tatizo. Yaani aliyosema mtendaji yote, yani ni kawaida kabisa. Vile vile tulija tukaitisha tena mkutano wa serikali ya kijiji. Na alikuwa amefungua, kama alikuwa amefungua shule, lakini mwalimu mkuu hakufika kwenye mkutano wa serikali ya kijiji. Sababu alimuhitaji naye afike, lakini hakufika siku hiyo. Basi kwa kutofika kwake, basi serikali ya kijiji ikaipanga kutoa maamuzi kwamba labda hivyo viti kutengeneza haraka ipasavyo itabidi ufanye nini? Labda walimu, labda yeye mwalimu atajitambua, Ambavyo kama vitakosa viti mle. Kwa kweli serikali ya kijiji tulienda, tuliambatana kweli tukafanya hivyo. Sisi tunaona labda ni njia sahihi, sababu tumependa kumwagiza mara kwa mara, lakini hakupenda kuagiza na kukubali, lakini vile vile anakuwa mbishi. Inaonekana kwamba tunayofanya yote serikali ya kijiji kwamba tuna nini, hatuelewi.
Bila kupepesa macho na kuyumbisha kichwa sana. Njia tuliyoitumia jana kwa maono yetu, kama mwalimu mkuu amehisi amekosewa heshima, walimu wamekosewa heshima, lakini nahisi kwa njia nyingine walimu hawajakosewa heshima. Njia tuliyoitumia iko sahihi na tulitaka mwalimu kwa uharaka zaidi afanye utaratibu wa kukamilisha zile meza na vile viti, si vinginevyo, na tupepesi macho pale. Kwa madawati, mimi mwenyewe nilikuwa ni msingi sana wa kutoa yale madawati na nitamani nikatoa yale madawati kwanza, kwa sababu hatutaki kupepesa macho. Sisi kama wasimamizi wa ilani ya chama ambao tunamsaidia rais wetu kama mwenyekiti wa chama kutekeleza ilani ya chama ikiwemo masuala ya elimu, hatuwezi kukubali mwalimu kukalia dawati, mwanafunzi kukalia jiwe. Ni vitu viwili ambavyo havina msingi kabisa kwenye masuala ya elimu. Swala la ujifunzaji, inatakiwa mwalimu awe na sehemu bora ya kufundisha, lakini hata mwanafunzi anayepokea yale maarifa awe na sehemu bora ya kujifunzia. Sasa haiwezekani mwalimu awe na sehemu bora ya kukaa, alafu mwanafunzi anayepata yale maarifa awe na sehemu mbovu ya kukaa. Sasa unatoa maarifa ambayo hata yule mwanafunzi anakuwa hana uwezo wa kuyapokea.